Mimi naitwa Samuel Faustino, nimetokea Kigoma. Na lengo la kuja huku nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi. Niliadresiwa kuja kufanya kazi ya kuuza duka la nguo. Ila bahati mbaya wakati nimefika huku, mtu ambaye aliniaddress kuja huku nimemtafuta sana kwenye simu sijampata. Kwa hiyo iliniwia vigumu sana mpaka kufika hapa. Nilipitia nina muda kusema niko huku. Sasa mpaka kufikia hapa kuna hatua nimezipitia, mfano kama hatua ya kwenda nilienda kanisani ambako mimi nasali kule Kigoma, wakanielekeza niende polisi. Polisi nimeenda nafika nimeeleza, ila baada ya polisi wenyewe kusikia mimi ni mtu wa Kigoma nikaanza kuitwa ni mkimbizi badala ya kusikilizwa shida ambayo nilikuwa nayo. Sasa wakati natoka na yani polisi walifanya kunifukuza kiasi kwamba wanadai mimi ninatafuta nchi ya pili ambayo mimi sikuelewa kiukweli walikuwa wanamaanisha nini. Wakati natoka kuna mdada mmoja ndo alini address kuja huku. Ila nilianzia Wasafi, baadaye nimetoka Wasafi ndo nikaja hadi hapa. Lengo la kuja hapa ni kuona mbunge wangu ananisaidiaje mimi namna ya kutoka hapa hadi kurudi Kigoma.
Hebu kwanza nikuulize kidogo kwa utuo. Hicho kituo cha polisi ambacho sema ulienda ni hapa Dar, si ndio?
Ndio.
Na kwanza una muda gani ukiwa hapa Dar tangu umekuja kwa ajili ya issue yako ya kazi?
Nimefika hapa Dar es Salaam nafikiri ni siku ile ambapo nani wa shalishaanza kuchanganyikiwa.
Usichanganyikiwe, usihofu, pole sana.
Nani waziri mkuu alipoapishwa, siku ile ambapo waziri mkuu aliapishwa
Siku waziri mkuu ambapo anaapishwa. Na tangu umefika hapa ulikuwa umefikia wapi kabla ya kufanya mambo mengine yote, kabla ya kwenda huko nini, ulifikia wapi?
Kariakoo.
Kariakoo kwa nani?
Kariakoo pale sina ndugu yoyote, nilikuwepo tu pale. Kwa sababu nilikuwa sijui niende wapi na wala nianzie wapi, maana nilikuwa sina location ya mtu yoyote ambaye namfahamu huko.
Ni mara yako ya kwanza kufika Dar au ulikuwa ushawahi kufika kabla?
Ni mara ya kwanza.
Na ilikuwaje sasa ukafikia Kariakoo, ulipajuaje au kuna mtu ulikuwa unamfahamu pale?
Hapana, hakuna mtu ninayemfahamu pale wala kupajua, ila station kwa sababu nilikuja na usafiri wa treni, kwa hiyo station iko mahali maeneo. Na ndo nami nikajichanganya pale, maana nilipokaa sana pale station ilibidi wanitoe kwamba nikatafute sehemu nyingine ya kukaa, ndo nikaa nazurulia ile mitaa pale.
Umekaa kwa siku kadhaa, ulikuwa kwa masaa hapo station?
Station nimekaa siku 3.
Siku tatu. Na ulikuwa una chakula au ilikuwaje?
Hapana, sikuwa na chakula chochote ila kusaidiwa tu. Unajua nilikuwa nasaidiwa na mtu ambaye anajitokeza akiniona, na wafanyakazi, na mmoja ni mfanyakazi wa mule mule ndani, yeye alikuwa aliniona muda mrefu pale akaniuliza, nikawa nimemuelezea, akanisupport kwenye chakula.
Kwa hiyo na nyumbani kwenu wanasemaje mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza?
Niliongea na, kwa sababu mimi mtu wa karibu yangu sana ni mama. Niliongea naye